Naitwa Sosthenes Kibwengo, ni mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Singida. Ningependa sana kuwakumbusha Wanasingida, wananchi wote kufahamu kwamba wao ndio serikali. Kwa nini? Kwa sababu serikali inatokana na wananchi. Katiba yetu ibara ya 8 inasema kwamba serikali itapata mamlaka na madaraka kutoka kwa wananchi. Ni kwa utaratibu ambao umewekwa kisheria. Sasa hapa kwetu utaratibu ambao tunatumia kama taifa, nchi ya kidemokrasia, ni kwa njia ya uchaguzi. Na kwenye uchaguzi tunachagua viongozi wetu kwa kura. Na hizi kura zinapigwa na wananchi ambao wametimiza masharti miaka 18 na kuendelea, ambao ni Watanzania. Sasa hizi kura zinatuchagulia viongozi ambao wanatengeneza serikali kuu, wanatengeneza serikali za mitaa, wanatuletea maendeleo. Katiba hiyo hiyo, ibara hiyo hiyo inazungumzia kwamba wajibu wa serikali ni kuleta ustawi kwa wananchi. Lengo kuu la serikali ni kuleta ustawi kwa wananchi. Ustawi ni kwa njia mbalimbali, ni kwa huduma za kijamii, ni kwa miundombinu, unaona, ni kwa mabarabara, unaona, ni kwa madaraja, ni kwa mipango wezeshi ya wananchi, wakulima, wafugaji wote kufanikiwa katika shughuli zao. Sasa ambaye anaichagua serikali ambayo inafanyika mara moja kila baada ya miaka 5 ni yule mwananchi ambaye tayari amekidhi vigezo vya kupiga kura. Sasa wananchi watambue kwamba anakwenda kupiga kura na anapofanya maamuzi sahihi anakwenda kuchagua maendeleo. Sasa kuna tatizo la vitendo vya rushwa kwenye uchaguzi. Hivi vitendo hivi vya rushwa vinamfanya huyu ambaye anatambua wajibu wake kwenda kupiga kura, saa wakati mwingine asifanye maamuzi kulingana na hoja za hawa wagombea, hoja ambazo ni bora. Wakati mwingine wanafanya maamuzi kulingana na faida ambazo amepewa na huyu mgombea. Sasa hapo ndio swala la rushwa linapoingia, na hiki ni kikwazo kikubwa kupata viongozi ambao watatuletea maendeleo katika jamii. Rushwa ni kitu chochote ambacho kinatolewa kama kishawishi, kinatolewa kwa mtu yeyote. Sasa kwa kipindi hichi cha kuelekea katika uchaguzi kinatolewa kwa huyu mpiga kura, na huyu ndo mwenye mamlaka sasa hivi, sababu inataka kitu hicho kitolewe kwa mtu mwenye mamlaka.
Jina langu Domisiana Mwalusito, mimi ni mratibu wa klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Singida. Kwanza tunashukuru sana TAKUKURU kwa kutoa elimu hii siku ya leo kuhusiana na umuhimu wa kura, jinsi ya kutambua thamani ya kura yako. Sisi kama waandishi wa habari tuna jukumu kubwa la kupeleka ujumbe huu kwa jamii, tuwakumbushe kwamba kura sio swala la kwenda kudumbukiza pale kwenye boksi tu, lakini kura inaamua maisha yako, inaamua ustawi wa maendeleo ya eneo unalotoka kwa kipindi cha miaka 5. Hivyo ni lazima utambue umuhimu wa wewe kwenda kupiga kura, kwamba kura yako moja ina nguvu kiasi gani, ina nguvu ya kumuondoa yule ambaye humtaki na ina nguvu pia ya kumweka madarakani yule ambaye unamtaka. Sio swala mtu asikudanganye kwamba hakuna kwenda kupiga kura, sijui hakuna kufanya nini, kwa sababu ukikaa nyumbani kuna watu watafanya maamuzi. Mwisho wa siku tutaishia kulalamika kwamba fulani atafanya maendeleo, wakati wewe mwenyewe hukuona thamani ya kura yako, ukakaa nyumbani kwenda kupiga kura.
Kwa jina naitwa Thobiasi Mwanakatwe, ni mwandishi wa habari wa gazeti la Nipashe na The Guardian katika mkoa huu wa Singida. Kwanza tunaishukuru Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Singida kwa namna ambavyo imekuwa ikishirikiana na sisi waandishi wa habari katika kutupa elimu juu ya masuala ya rushwa. Kimsingi imekuwa ni msaada kwetu, hata sisi tunapoandika taarifa zetu inatusaidia kuweza kuandika kwa usahihi na kutoa elimu kwa wananchi vizuri. Kipindi hiki kama unavyofahamu ni kipindi ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo tumeelekezwa au tumepewa elimu ni swala la umuhimu wa kura katika kipindi hiki. Kama unavyofahamu kwamba kipindi hiki kunakuwa na vitendo vingi vya rushwa kutoka kwa baadhi ya wagombea ambao sio waaminifu. Kwa hiyo kwa elimu ambayo tumeipata kutoka TAKUKURU imetusaidia sisi wananchi, kwanza tutambue kwamba kura yetu ina thamani kuliko hizo pesa ambazo tunapewa. Kwa maana hiyo ni lazima sisi wananchi tuzingatie kwamba tuwachague viongozi ambao ni sahihi, sio wale ambao wanashindana kwa ajili ya kutoa rushwa. Kwa sababu wale ambao wanashindana kwa ajili ya kutoa rushwa, kimsingi hao sio viongozi, Makini na sio viongozi ambao wataweza kutusaidia kutuletea maendeleo, kwa sababu tunatakiwa tuchague viongozi ambao hawatoi rushwa ili wawe na uchungu wa kuweza kutuletea maendeleo katika kipindi cha miaka 5. Asante.
Kwa majina naitwa Hawa Mkombozi, mwandishi wa habari kutoka Standard FM Radio kwa hapa Singida. Kama tafsiri ya rushwa yenyewe inavyosema kwamba rushwa ni adui wa haki. Kwa hiyo wewe utakapokuwa unapokea rushwa, ina maana unajinyima haki yako ya miaka 5. Hii rushwa isikunyime haki yako kwa sababu ya sukari, tisheti, pombe, kwa sababu kwa mfano vijijini ndio kuna wapiga kura wengi sana. Ndio kuna wananchi wengi ambao wanajitokeza kwenda kupiga kura, na kule ndiko wanakodakwa wengi sana na hawa wagombea ambao wanatumia vipato, pesa ili kuwavuta wale wananchi. Fikiria miaka 5 utakapokunywa hiyo pombe ndani ya hizi siku 20 na ngapi zilizobaki, unywe pombe ulewe, alafu uje uteseke miaka 5. Pombe kitochi kimoja au kibuku kimoja, wewe ndio kikukoseshe haki zako zote za miaka 5. Kwa hiyo hawa wagombea wanaokuja kwetu kuja kunadi sera zao, mi naomba tuwachague kwa sera, na kwa sera ambazo zina mashiko, sera ambazo utaziona wewe zina faida na wewe. Usimchague mtu kwa sababu ya shilingi 20,000, 10,000, 30,000, hata angekupa 100,000 bado haijakusaidia ndani ya miaka 5. Mi nadhani tuende kwa kusikiliza sera za watu. Tusiwakubali watu kwa sababu ya vipato walivyo navyo. Hicho kipato unachokipokea, hiyo rushwa unayopokea, kumbuka itakuumiza. Kwa sababu mwisho wa siku tunapokea hizi pesa, tunapokea hizi t-shirt, tunapokea hizi vitenge, halafu wakishaenda mkishawapa hivyo viti wakakalia, baada ya hapo hamuwaoni tena. Mnaanza tena kurudi, mwananchi anaanza tena kulalamika, alituahidi hivi sasa hivi hatumuoni, alituahidi hivi sasa hivi hatumuoni. Na ni kweli anayekupa rushwa hata kurudia, yani hilo ulielewe kabisa kwamba anayekuja kwa nguvu ya rushwa, ukumbuke kabisa umeenda kumpa kiti cha yeye kula. Kwa hiyo tuchague viongozi ambao wana sera zenye tija na zenye mantiki na zenye manufaa na maisha yetu na vizazi vyetu.